Hey, we got it. Everybody can get in on it. Come on now.
Njombe 2020. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Hapana, bado sijasikia. Njombe 2020. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla, ukiendelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na vile vile YouTube. Karibu sana, hapa ni mkoani Njombe ambapo tunakufikia hivi sasa tukiurushia matangazo haya kutoka hapa viwanja vya Gilgal Mission Schools, ambazo shule ambazo zinamilikiwa na shirika la Gilgal Redemption Ark. Karibu sana kwa ajili ya matangazo haya ya mkutano wa Injili ambao umebeba ujumbe mkubwa kabisa wa ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Moja kwa moja tunakwenda kuanza matangazo yetu ambayo mnenaji mkuu wa mkutano huu ni mwinjilisti Andrew Chikwanda. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa ili uweze kushiriki na sisi kuanzia muda huu hapa. Lakini kabla ya yote naomba nimkaribishe dada yetu Tresfora Severin ili aweze kutufungulia mkutano wetu na tuweze kuanza kwa pamoja. Lakini kabla ya yote, karibu sana dada yetu uweze kutufungulia mkutano huu.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wa mbinguni kwa muda na masaa kama haya, umekuwa pamoja nasi kutoka siku nzima ya leo. Waenda kwa ubariki mkutano huu tunavyoendelea, wasikilizaji na watazamaji wote waenda kubarikiwa kupitia neno lako. Kwa mbariki mtumishi wako ambaye tunaenda kusimama mahali hapa akanene sawasawa na mapenzi yako. Roho wako Mtakatifu akamuongoze akaweze kunena sawasawa na mapenzi yako, si kwa akili zake tu, ila ni kwa mapenzi yako. Naomba na kushukuru katika jina lako, amina.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu,
Naomba tuketi. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Njombe 2020. Bwana asifiwe. Nawakaribisheni tena wote mliokusanyika mahali hapa na watazamaji wangu ambao wako katika maeneo mbalimbali. Mungu awabariki mnapoendelea kutazama na kusikiliza mahubiri haya yanayowajia kupitia Star TV, Star Religion na wengine ambao wanafuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu awabariki sana. Kwa kweli ninayo furaha kubwa sana kwa sababu Mungu anatupenda sana. Mungu anatujali, anatuthamini. Ndiyo maana mahubiri haya, mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji uliopo mahali hapo, unaweza kuyapata mahali hapo na ukanisikiliza vizuri na ukanitazama vizuri, kwa sababu kupitia neno hili utabarikiwa sana. Basi jana tulikuwa na somo zuri sana linalohusu uumbaji, somo ambalo tunaona kwamba Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Na Mungu huyu tunayemsema ni yule aliyejidhihirisha katika umbo la mwanadamu, Yesu Kristo. Maanake ukitaka kumjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, aliyetuumba sisi wanadamu, basi umtambue huyu ni Mungu aliyechukua umbo la kibinadamu, Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, nataka nikuthibitishie kwamba Mungu alimtawaza mwanadamu kuwa mtawala wa vitu vyote. Ndio maana anasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili aweze kutawala vitu vyote. Una habari? Mungu akamweka mwanadamu kwa mfano wake, kwa sura yake. Na sisi kama binadamu tuna utofauti mkubwa na mnyama. Tuna utofauti mkubwa na ndege. Ni kwa sababu sisi kama binadamu tu sura ya Mungu. Mungu ametuumba. Nataka nikuhakikishie kwamba mwanadamu Mungu amewekeza vitu vingi ndani yake. Kama isingekuwa dhambi, kama dunia hii isingeingiliwa na mwovu shetani, pendwa mtazamaji, mwanadamu alikuwa ni kiumbe wa pekee sana. Haya yote unayoyaona yanayofanyika duniani, haya ni sehemu ndogo, labda ni 000.00. Yaani tuna sehemu ndogo tunayoifanya. Ubongo wetu umetawaliwa na dhambi, ubongo wetu umetawaliwa na maovu. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, fikiria umewaza yaliyo mazuri mangapi? Utakuta kwamba umewaza mazuri machache sana, labda hakuna. Sasa kwa sababu hiyo hatuwezi kufanya mambo mengi. Tunaishi kwa muda mfupi, miaka 70, 80, unakufa. Yale ambayo Mungu amewekeza umeshindwa kuyafanyia kazi, umekufa kabla hujafanyia kazi. Lakini nataka kuambie, ubongo huu Mungu amewekeza mambo ya ajabu. Wewe ni mtawala, wewe ni sura ya Mungu. Mungu ndivyo alivyokusudia ili wewe uweze kuendeleza utukufu wake. Mungu alikusudia kwamba badala yeye kufanya, kutengeneza, mwanadamu ndiye aendeleze hii sayari na masayari mengine. Mungu alikusudia kwamba mwanadamu ayaendeleze kwa uwezo aliopewa. Lakini basi dhambi imeingia. Lakini siku ya leo tuna somo linalohusu Yesu. Mwelewe Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Somo la pekee sana. Na ndio maana Hapa tunasema ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Wapendwa watazamaji, niwaambie jambo la pekee kwamba Mungu anatupenda sisi watu. Upendo wake kwa mwanadamu ni upendo mkubwa sana. Upendo mkubwa sana. Mungu ni kitu cha pekee kufanyika mwanadamu. Hakuna mtu aliyetokea duniani, hakuna mtu aliyefanya mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza kama Yesu. Tumwamini Yesu. Huyu ndiye Bwana wetu na Mwokozi wetu. Kila anayeitwa mwanadamu, kila anayeitwa mtu, basi ampokee Yesu, ampokee Yesu, kwa sababu huyu Yesu ndiye chanzo cha uzima wetu. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, nataka nikuhakikishie kwamba Yesu ndiye chanzo cha maisha. Lakini tuende katika maandiko matakatifu ambapo tutaona jinsi gani Yesu anavyojidhihirisha na mambo makubwa aliyoyafanya. Yesu hawezi kufananishwa kamwe na mwanadamu au nabii fulani. Yesu hawezi kufananishwa kamwe. Pendwa mtazamaji wangu, huwezi kumfananisha Yesu na nabii fulani, huwezi kabisa. Yesu ni wa pekee, wa ajabu. Kuzaliwa kwake, maisha yake, matendo yake, maajabu yake, miujiza yake, yote yanashangaza jinsi Yesu alivyokuwa. Na kwa sababu hiyo, naomba katika moyo wako, huyu Yesu alikuwapo, yupo na anaendelea kuwapo. Matendo yake yote aliyoyafanya anayafanya na anaendelea kufanya. Aliokoa anaendelea kuokoa na anaendelea kuokoa. Yesu huyo. Ndio maana anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, nitakuwepo hata mwisho wa dahari. Watu wote waliomtegemea Yesu, watu wote walioweka tumaini kwa Yesu, nataka nikwambie maisha yao yanajazwa matumaini. Maisha yao yanajazwa mwelekeo. Kwa sababu Yesu anapoingia katika moyo wako, Yesu anapoingia katika maisha yako, mpendwa mtazamaji, anabadilisha maisha, anabadilisha maisha. Hakuna nabii, hakuna mtu yeyote wa yeyote ambaye anaweza kufanya au ameweza kufanya mambo ambayo Yesu ameyafanya. Pendwa mtazamaji, nataka nikwambie, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Kama umechelewa, hujachelewa. Yesu anabisha mlangoni pako ili aingie ndani ya moyo wako, aweze kuleta mabadiliko katika maisha yako, akutayarishe katika uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Yesu ni wa pekee. Nataka niambie kwanza kabisa, tunaposema Yesu ni wa pekee, hebu tuangalie ni siri kubwa, siri ya utauwa. Siri ya utauwa. Unapoambiwa ni siri ya utauwa, manake inawezekana wachache wanaweza kumwelewa Yesu alivyo. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Lakini maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya 53, pale ndipo tunapoona habari zake, kwa sababu kabla Yesu kutokea alitabiriwa na manabii. Yesu alitabiriwa na manabii kwamba atatokea mtu wa pekee sana, ambayo kwa kweli huenda watu wasimpokee inavyotakiwa. Katika kitabu kile cha Isaya 53 anazungumza pale, Isaya 53. Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nataka tuende pamoja ili tuweze kumwelewa Yesu ni nani.
Na tunavyomwelewa Yesu ni nani, mpendwa mtazamaji unayenisikia katika luninga hii ya Star TV, utaweza kujenga tumaini lako kwake. Isaya 53 anasema hivi, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hapa anasema habari hizi nani anaweza kuzisadiki? Tukileta habari za Yesu, ndio maana watu wengine wamekuwa na mashaka, wanasema Yesu ni nani? Huenda ni nabii, huenda ni mtume, huenda ni mtu fulani ambaye alitokea, mtu ambaye alipewa uwezo wa miujiza. Na watu wengi wamemweka Yesu katika nyanja mbalimbali. Hata wale aliokuwa nao wale mitume pamoja na wale wana wa Israeli, Mafarisayo, Masadukayo, na wenyewe walikuwa na wasiwasi, huyu ni mtu wa namna gani? Ndio maana Isaya anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 pale anazungumza kitu kimoja cha pekee sana. Anasema hivi, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16 anasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu. Bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Sikiliza maneno yanayozungumza hapa. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Siri ya utauwa ni kuu. Mpendwa msikilizaji, kumjua Yesu ni nani ni siri. Kumjua Yesu ni nani ni siri. Lakini siku ya leo, mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji, nataka nikuhakikishie, tunataka kufunua siri hii, kumjua Yesu ni nani. Huenda ulifikiri Yesu ni mtume, huenda ulifikiri ni nabii wa kawaida, huenda ulifikiri Yesu ni mwanadamu aliyekuwepo ambaye alikuwa na kipawa cha miujiza. Lakini kupitia maandiko matakatifu tunakwenda kumtambulisha Yesu ni nani. Paulo anasema kwamba Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Mungu aliyedhihirishwa katika mwili. Mungu huyu wa ajabu sana. Mwanadamu alipoanguka katika dhambi, hakuna kiumbe chochote mbinguni kilichoweza kuthubutu kuja kumwokoa mwanadamu. Si serafi, si kerubi, wala si malaika awaye yote, isipokuwa Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi, aliamua kwamba nitakwenda kumwokoa mwanadamu kwa sababu mimi ndiye niliyemuumba, ninajua thamani yake, ninajua siri niliyoiweka ndani yake. Mungu peke yake ndiye yeye akaamua kwamba atakuja. Ndio maana Biblia inasema ni siri. Ni nani anayeweza kuamini? Ni nani anayeweza kuamini kwamba Mungu afanyike mwanadamu?
Ni jambo ambalo haliwezekani na haliingii kwenye akili, lakini nataka nikwambie hekima ya Mungu ya ajabu, hekima ya Mungu haichunguziki, maarifa yake, uwezo wake, wala hatuwezi kumwekea mipaka Mungu. Mungu mwenyewe akasema nataka nifanyike kuwa mwanadamu, niishi kama mwanadamu, nitembee kama mwanadamu, nile, ninywe, niteseke kama mwanadamu. Pendwa mtazamaji wangu, hebu naomba uangalie siri hii ya Mungu kufanyika mwanadamu. Mungu kufanyika mwanadamu. Na kwa sababu hiyo katika kitabu cha Filipi 2 mstari wa 5 na hadi wa 8 anasema Mungu alichukua mwili wa kibinadamu. Katika kitabu cha Wafilipi 2 pale mstari wa 5 anasema hivi. Wafilipi 2 mstari wa 5 anazungumza hivi. Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji wangu, unaona Mungu jinsi alivyo ni kwa sababu ya wewe mwanadamu. Nataka nikwambie, kila taifa, kila lugha, kila jamaa, huyu Yesu ndiye Mungu wao. Huyu Yesu ndiye Mungu wao. Japokuwa hamfahamu, hamjui, lakini yeye kwa hekima yake na uwezo wake kupitia injili ya milele, neno lake, habari zake zinapenya kila mahala na kila sehemu. Mamilioni ya watu wanampokea, maelfu na maelfu kila itwapo leo wanampokea huyu Yesu ambaye ni Mwokozi wetu na Bwana wetu. Lakini ni kwamba anasema hili jambo ni siri, Mungu kufanyika mwanadamu. Yesu alijinyenyekeza, alipoonekana kama ni mwanadamu, basi ndipo alipojificha zaidi. Alijificha zaidi ili watu waweze kuwa karibu naye. Ni upendo huu, ni upendo wake Mungu wa pekee sana. Na kwa sababu hiyo, pendwa mtazamaji wangu, na nikwambie, ukitaka kujua Yesu si mtume wala si nabii fulani wala si kama mwanadamu fulani ambaye alipata kipawa fulani cha miujiza. Ukitaka kujua, angalia kazi alizozifanya. Angalia kazi alizozifanya. Yesu alikuwa na uwezo wa pekee kurejesha uhai wa mtu aliyekufa. Yesu alikuwa na uwezo pekee kuweza kuponya magonjwa mabaya ambayo yalishindikana. Yesu alikuwa na uwezo pekee wa kuwafanya vilema, kuwafanya vipofu, kuwafanya watu ambao wameathirika katika hali mbaya zaidi kuwa katika hali iliyo njema. Aliwaponya. Mpendwa mtazamaji, hili jambo ni la pekee. Ndio maana tunasema kwamba hajawahi kutokea mtu kama Yesu. Hajawahi toka katika kitabu cha Mwanzo mpaka mwisho wa kitabu cha Ufunuo, hajawahi kutokea mtu kama Yesu. Dunia hii imeumbwa, tangu dunia hii imeumbwa mpaka leo hajawahi kutokea mtu kama Yesu. Sasa nataka nikwambie wewe mtazamaji, sisi zamani tulikuwa na mtindo mmoja. Wakati fulani tunapotembea katika mitaa, mtaa mmoja, mtaa mwingine, mtaa mwingine. Sasa huwa tunatembea katika makundi tulipokuwa watoto, darasa la 5, la 6, la 7 mpaka darasa la 4, tunatembea makundi katika mtaa mmoja, tunatembea makundi kwa sababu ukiingia mtaa mwingine unaweza kushambuliwa.
Sasa tunapotembea katika makundi, tunamchagua mwenzetu mmoja tunayemwona kidogo ana uwezo, nguvu, alafu mrefu kidogo, alafu tena anaweza kupigana. Sasa tukienda katika mtaa fulani, na ule mtaa na wenyewe wanamwamini mwenzao mmoja ambaye naye ana nguvu, ana uwezo wa kupigana. Sasa tukifika mahali pale, tunajaribu kuwachonganisha wale ambao si tunawaamini. Bwana, hebu huyu bwana mbona anataka kutuonea? Basi pale yule naye anatoka na huyu wa kwetu anatoka. Basi wakianza kupigana, akipigwa wa kwenu, mnatawanyika, mnakimbia kabisa. Mnajua pale hamna usalama. Pale hamna usalama. Hapo nyinyi mtaa ule hamsogei wala hamtembelei. Ni kwa sababu yule mliyemwamini amepigwa na hana uwezo, hana nguvu. Sasa ndivyo ilivyokuwa. Lakini sasa nataka nikwambie, unayemwamini duniani, tafuta mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka, mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo lolote lile. Usimtafute mtu ambaye hana uwezo ukasema huyu ndio kiongozi wangu. Usimtafute mtu ambaye hana mamlaka, hana kitu cha ziada ambacho sisi, wewe na mimi, tunaweza kumwamini. Tafuta mtu mwenye uwezo. Sasa nataka nikwambie, hakuna mtu mwenye uwezo kama Yesu. Haleluya! Hakuna mtu mwenye uwezo kama Yesu ambaye wewe unapaswa kumwamini. Hebu chukua habari zake. Chukua habari zake. Ni nani aliyeweza kuwa na uwezo wa kumfufua mtu aliyekufa? Ni Yesu peke yake. Yesu peke yake alikuwa na uwezo wa kufufua mtu aliyekufa akawa hai tena. Yesu alikuwa akienda watu wenye shida, wenye matatizo sugu, Yesu aliwaponya na watu wakashangaa, wakashangaa sana. Sasa mpendwa mtazamaji, mimi nakushauri wewe mwanadamu mwenzangu unayeishi katika dunia hii, muamini Yesu kwa sababu yeye ana uwezo na hakuna mtu awaye yote duniani aliyeweza kutokea kama Yesu. Sasa ukiweka tumaini lake, una usalama hapo, una usalama. Yesu anasema mimi ndiye njia, mimi ndiye uzima. Hakuna mtu atakayeupata uzima isipokuwa mimi kwanza nitautoa, nitampa yeye. Katika kitabu kile cha ukisoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25 uone Yesu alivyokuwa na uwezo. Yohana 11 pale mstari wa 25 anasema nini? Yohana 11 mstari wa 25. Yohana 11 mstari wa 25, unapofuatana na mimi, anasema hivi katika kitabu kile, ni kisa kirefu lakini kinaelezea habari hapa. Anasema hivi, mstari wa 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Ni nani ambaye duniani ametokea akasubutu kusema kwamba yeye ndiye njia na uzima, aniaminie mimi ajapokufa ataishi? Kuna mtu gani aliyewahi kutokea? Kuna nabii gani ambaye ametokea? Kuna mtume gani ambaye ametokea? Hakuna katika historia yoyote isipokuwa Yesu peke yake. Ndio maana anasema kwamba mimi aniaminie mimi, aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Pendwa mtazamaji wa Star TV, Yesu ni chanzo cha uzima. Yesu ni chanzo chetu cha uzima. Nataka nikwambie kwamba huyu Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, na ni Mungu halisi kama Biblia inavyosema. Na mpendwa mtazamaji, tunapoliangalia, tunapozama zaidi katika maandiko matakatifu, tutaweza kutambua kwamba Yesu ni nani. Katika kitabu cha Biblia hii unapoifungua, ukisoma katika kitabu cha Agano la Kale, hutakuta neno Yesu.
Ukisoma kitabu cha Agano la Kale hutakuta neno Yesu. Jina Yesu linaanza kutokea katika kitabu cha Agano Jipya. Sasa